Habari za leo ndugu msikilizaji, mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kwa kanda ya Kusini Mashariki. Vile vile mimi ni mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Na bado tuko katika mwendelezo wa masomo yetu ya usalama barabarani, na leo basi tutazungumzia kuhusu taa za barabarani. Sasa kwa kuanza, tunapaswa tujue taa za barabarani zinaongozwa kwa mujibu wa kifungu gani. Tukiangalia kabisa kwa mujibu wa kifungu cha 73(2), kila mtumia barabara anatakiwa kutii maelekezo yanayotolewa na alama za barabarani, ishara za barabarani, michoro ya barabarani na taa za barabarani. Kwa hiyo kifungu hicho kinazungumza hivyo. Kwa hiyo zile taa za barabarani ni moja ya alama za barabarani. Hivyo basi unapofika pale, maana yake taa nyekundu inapokuzuia unapaswa usimame, lakini taa ya njano inakupa tahadhari na ya kijani inakuruhusu uende kama kuko salama. Ukirudi kwenye kifungu cha 50.22 mpaka 50.23 kina maelezo zaidi ya namna ya kuenda wakati hizo taa zinawaka ama zikiwa zimezima. Sasa yapo maswali watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini yani nimefika kwenye taa, taa zimeniruhusu, lakini askari naye anaruhusu magari ya upande mwingine. Je, ninapopata ajali ama ninapopata shida hapa ya kugongwa na hizi gari ambazo zimetokea upande mwingine na mimi tayari taa inaniruhusu, nini nafanya? Ama mkosa anakuwa nani? Labda tu niwaambie kwa mujibu wa kifungu cha 73(4), maelekezo yoyote yanayotolewa na askari polisi yanaongoza magari yatakuwa na nguvu kuliko yale yanayotolewa na alama ama hiyo ishara ama michoro. Kwa hiyo alama mojawapo ni ile taa. Kwa hiyo maana yake anapokuwepo askari kwenye mataa akawa anaongoza magari, tayari muongozo wa hizi alama ama hizi taa unakuwa umekufa. Hapo anayepaswa kufuatwa ni askari. Hata kama eneo linataka wewe usimame ama usipite, askari akikuruhusu upite, maana yake askari ni yupo mbadala wa zile alama. Kwa hiyo atapaswa kufuatwa askari. Wewe kama umefuata taa ukagongwa, maana yake wewe ndiyo mwenye makosa. Sheria ndio inasema hivyo. Lakini kuna wakati mwingine tunaweza kuwa tuko kwenye taa, taa zimeruhusu, askari hakuna, lakini taa zimeruhusu. Lakini kwenye taa mara nyingi kunakuwa na zile zebra cross, na tuna taa imeturuhusu na kuna mvukaji pale anataka kuvuka au ameshaingia amevuka, basi kwa mujibu wa sheria wewe dereva utapaswa usimame, umpishe yule mwenda kwa miguu amalizie, ndiyo na wewe uendelee na safari yako hata kama taa imekuruhusu. Lakini niwaombe pia na hawa watumiaji waenda kwa miguu, unapokuwa kwenye vivuko vya taa, pale kuna taa inayokuelekeza usimame. Kivyovyote inaporuhusu gari ipite kwenye barabara kubwa, wewe utakuwa taa yako imekuzuia. Sasa isikupe mwanya wa kuvuka eti kwa sababu huyu bwana atakapokuona wewe umevuka, huyu dereva ambaye yuko barabara kuu atakusubiria uvuke. Utakuja kugongwa, utapata ajali na mwisho viungo havina spare. Kwa hiyo nataka nizungumzie hilo. Nimeona maeneo fulani kuna mjadala kwamba mtu mmoja amesema alikuwa kwenye mataa, lakini bahati mbaya ile taa zimemruhusu kule, askari naye akaruhusu gari zinazokuja upande wake mwingine, akagongwa. Sasa kidogo kukawa na hiyo changamoto. Basi niwaeleze tu kwamba kwenye taa ama kwenye alama zozote anaposimama askari, maana yake sasa hapo askari ndiyo anayepaswa kufuatwa na sio zile alama ambazo zipo. Kwa hayo machache, na washukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana na wakati mwingine.